Msemaji wa serikali Isaac Mwaura amejitokeza na kuweka wazi utendakazi wa serikali na mikakati waliowekeza mwaka huu wa 2024. Katika sekta ya elimu, Mwaura amedokeza kuwa ujenzi wa awamu ya kwanza wa madarasa takriban 3,000 ya gredi ya tisa umekamilika huku ujenzi wa madarasa 5,000 katika awamu ya pili unaendelea. Hii ni kudhibiti ongezeko la wanafunzi wa gredi ya tisa.
In terms of education, the first phase of 3,500 classrooms are now complete of the JSS, with the second phase of 7,500 at about 57% complete on average. The final phase of 5,000 classrooms is on track to be completed by December 2024, ensuring adequate space for CBC learners transitioning to grade 9.
Katika masuala ya elimu, Mwaura ameongeza kuwa serikali inapania kuajiri walimu 20,000 ifikapo mwaka wa 2025, zoezi ambalo anasema limeanza.
The Teacher Service Commission will recruit 20,000 intern teachers in January 2025. In addition, 56,000 teachers have been employed permanently, and ongoing training is in equipping teachers with the skills needed to implement the new grade 9 CBC curriculum.
Kuhusu kuhamishwa kwa bima ya afya kutoka NHIF hadi SHA Taifa Care, amedokeza kuwa bima hii mpya inapania kuhakikisha kila Mkenya anapata huduma za afya bila changamoto zozote. Akiongeza kuwa Wakenya zaidi ya milioni 16 wamesajiliwa katika bima hii, huku akiwarai Wakenya kuendelea kujisajili.
The rollout of Taifa Care under the Social Health Authority is a historic initiative that aims at addressing and overcoming long-standing barriers to universal health care. In just 2 months, Taifa Care has registered over 16.5 million Kenyans under the Social Health Insurance Fund, including 5.6 million citizens transitioned from the National Health Insurance Fund and registered 11 million Kenyans under the Social Health Insurance Fund. Today, Kenyans from all levels benefit from access to essential healthcare services for individuals who were previously underserved or excluded.
Swala la ajira ambalo limekuwa donda sugu humu nchini haswa miongoni mwa vijana, amedokeza kuwa serikali imetafuta ajira kutoka mataifa ya kigeni. Wakenya zaidi ya 12,000 wakipata ajira katika mataifa ya kigeni.
We have created a lot of jobs, as I have said earlier, just to mention but a few, 182,000 jobs in the digital space, over 85,000 teachers employed, 243,000 out of the country. And in the last 2 months alone, 12,000 Kenyans have actually gotten jobs abroad.
Aidha, Mwaura amewarai Wakenya kuwa watulivu na wenye amani na serikali ya Rais Ruto. Mary Kyalo, Undugu TV.